Niliwasikiza baadhi ya Wakatoliki mahala fulani kwenye mtandao waliosema kwamba pengine tunapopata nafasi ya kuja kutoa heshima zetu kuabudu msalaba, wao walidhani ya kwamba tunachukua ule msalaba ni Mungu. Sisi hatuchukui msalaba ni Mungu, lakini tunachukua ule msalaba kama ishara inayotukumbusha jinsi ambavyo wewe na mimi tuliweza kuokolewa. Na kwa hivyo kwa msalaba tulipata wokovu, kwa msalaba tulipata msamaha wa dhambi, kwa msalaba Mungu alidhihirisha pendo lake kwa mwanadamu. Na hivyo kila wakati tunapoutazama msalaba wake Yesu Kristo, unakukumbusha na kunikumbusha pendo ambalo halina mipaka alilodhihirisha Mungu hata kumtoa mwanaye wa pekee aweze kuteseka kwa ajili yako na yangu na kufa msalabani ili atulipie deni ya dhambi zetu. Na hilo ndilo linalotufanya kujongea siku ya Ijumaa Kuu kuja kutoa heshima zetu kwa msalaba wa ushindi ambao Yesu Kristo aliupatia maana mpya, upendo wa Mungu usio na kifani. Na hivyo ndugu zangu wapendwa, twafundishwa siku ya leo tunapokumbushwa kwamba maisha ya mwanadamu hayafiki mwisho katika kaburi lile analoshushwa na kuweza kuzikwa. Mbali tunasema kwamba because the love of God does not end in that grave. The love of God continues to live. And that is why God gives us an opportunity to continue saving those souls that goes to purgatory. Miaka ni mingapi? Mungu ndiye anajua. Unaweza kaa miaka 500, lakini kuna matumaini ya kwamba hiyo miaka 500 itaisha. Lakini tunapopelekwa ama tunapohukumiwa kwenda katika moto wa Jehanamu, ni kumaanisha kwamba tulimkataa tukiwa hapa duniani na tukamkataa katika kifo. Lakini unapoenda toharani haimaanishi ya kwamba ulimkataa. La, tulipambana, lakini udhaifu wa mwanadamu ukaweza kutulemea. Na licha ya kwamba tulikuwa na upendo na tulitaka sana kubadilika, lakini tukajipata ya kwamba tumeanguka kabla ya kujipatanisha na Mungu.